Na Kibaha mji kwenye mji huo mpya, hospitali yetu ya wilaya tumeitenga kwa ajili hiyo, na tumekuja kukagua, tumejiridhisha. Tuko na mkuu wenu wa mkoa, tuko na mkuu wa wilaya, tuko na waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye maeneo yenu, ukiona kuna mgeni jiridhishe mgeni huyu anatoka wapi, na kama yuko salama. Ukihisi unavyohisi usisite kutoa taarifa kwamba hapa kuna mtu kajia, lakini tunamuonaona tuna mashaka mashaka, na tunaendelea kuleta vifaa, na juzi tumeleta milioni 394 ambazo zingetumika kukamilisha ili zikamilishe haraka hospitali yetu. Kwa hiyo kutakuwa na kazi zinaendelea hapa kwa haraka haraka. Kama ikitokea kuwa na mgonjwa, nao pia tutawaleta hapa. Sasa wananchi, tumeendelea sote kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na ugonjwa, lakini hatuweze kutegemea kwa kwenda kuomba dua peke yake, na sisi tuendelee kuchukua tahadhari. Tahadhari yetu ni yale makatazo tuliyoyafanya. Moja ni ile ambayo vijana wetu sasa wako nyumbani, tumefunga shule zote toka awali mpaka vyuo vikuu angalau kwa mwezi mmoja, tukiwa na siku 14 14 angalau 2 3 ambazo tunaweza kujitazamia kama hali itakwenda vizuri. Baada ya hapo, kama hali itakuwa mzuri, tutafungua shule. Kwa hiyo tumezuia mikutano, tusifanye mikutano. Naamini wale waendesha mikutano wetu wametuelewa, hata viongozi wa vijiji wametuelewa, madiwani, wabunge, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mpaka sisi huku mawaziri tumeelewa hilo na tumezuia mikutano. Lakini tunasema wanaosafiri kwa mabasi hatuwazuii, lakini muhimu kila abiria akae kwenye kiti chake. Wakishakaa kwenye viti, gari iondoke. Hakuna kusimamisha simamisha tena, watu wamekumbatiana humu, wanakimbizwa kimbizwa, hiyo haikubaliki. Kwenye masoko tunaruhusu mkanunue, lakini muwe na tahadhari. Mjitahidi angalau mita 1 kutoka mwingine. Unaenda benki, anaenda ATM, subiri, simama hapa, akimaliza akitoka nenda. Wewe unaosubiri kaa mbali. Jitahidi sana kukaa mbali na mwenza ili kuepuka maambukizi. Lakini tumesema huko tunakokwenda kukutana, madukani, sokoni, hotelini, kabla hujaingia ndani kushika shika vifaa vya huko, hata ni dukani, hapa nje mwenye duka aweke ndoo ya maji na sabuni. Kabla hujaingia dukani unanawa. Na utamaduni huu wa kunawa maji na sabuni hata nyumbani kwako. Umetoka kidogo, umezunguka, ukirudi nawa. Kwa hiyo mjiwekee utaratibu pale nyumbani kuweka ndoo na sabuni. Kila mmoja au na tabia kunawa, na hasa watoto wetu wanashika vitu vingi sana, wakirudi wanawe maji na sabuni. Kwa hiyo tuweke ndoo kwenye majumba yetu watoto waweze kunawa. Lakini iko dawa moja ina thamani kidogo, inaitwa sanitizer. Dawa fulani ndani kama ina spirit, ukipaka kidogo inakauka hapo hapo. Hii inanunuliwa madukani. Ukiwa na uwezo nunua, ukishindwa tumia maji na sabuni. Kwa hivyo vyote hivi tumesisitiza kila mmoja awe navyo. Wakati mwingine ukihisi unakohoa, usikohoe mbele za watu. Kuna kivalio cha mdomoni, kivae kile, tembea. Ukisema atakuwa nakusikia tu, ili ukikohoa basi vidudu viishie humo vitakwisha kwa zile siku 14 au kwa kupata tiba, ingawa ugonjwa huu hauna tiba. Kwa hiyo haya ndio makatazo ambayo tumeanza nayo. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, tuzingatie haya.